Yesu nipendaye, kwako na kimbilia.
Ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Yesu nipendaye Bwana, kwako nakimbilia. Ni wewe unitoshaye Bwana, mwovu akinijia. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye Bwana we, mwovu
Bwana yafite
yafiche ubavuni
mwako maisha yangu nifikishe Bwana
maisha yangu nifikishe mbinguni
wako we, wako we. Bwana yafiche ubavuni mwako maisha yangu we, unifikishe Bwana, nifikishe
mbinguni
wako we. Ngome nyingine sina, sina
nategemea kwako.
Usini tupe Bwana,
nipe neema yako.
Ngome nyingine sina,
nategemea kwako.
Usini tupe Bwana, Bwana
nipe neema yako.
Ninakuomba
amani
Bwana kuniwezesha, Bwana kuniwezesha. Shari wanikingia,
vitani wanitosha.
e Baba, Nakuamania we Baba, wewe Baba, Bwana kuniwezesha peke yako, Bwana kuniwezesha peke yako. Shari, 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 aya, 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 aya. Nakuamania, nakuamania Bwana, Bwana kuniwezesha, Bwana kuniwezesha. Shari wanikingia,
Nikingia
vita Baba
wanitosha.
Wewe ni kila kitu, wewe ni kila kitu, wewe ni kila kitu, wewe ni kila kitu. Tunatambua uwepo wako, tunatambua nafasi hii ambayo umetujalia Bwana. Asante kwa ajili ya muda huu katika siku hii ya kwanza ya kongamano. Hili ni kongamano lako, hawa watu ni wa kwako na sisi sote ni wa kwako. Chukua nafasi ndani yetu, chukua nafasi katikati yetu Bwana. Utushirikishe mambo ya mbingu, utushirikishe mambo ya juu aliko Kristo.
Utushirikishe yaliyositilika, uyafunue yaliyofichwa, katika jina la Yesu aliye hai. Asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako Bwana. Wewe unatawala kwenye madhabahu hii, wewe unatawala kwenye kusanyiko hili. Tembea katikati yetu sawasawa na neno lako. Wewe ulisema ndani yetu utakaa na kati yetu utatembea, nasi tutakuwa watoto wako wa kike na wa kiume. Hii ni saa yako Bwana. Mbingu na zijue na ardhi ya Kyela ijue ya kwamba Bwana unatujilia tena kwenye majira mengine katika mwezi wa 7 2025. Mbingu zinajua katika tarehe ya leo lile ambalo umelikusudia tena upate kulitimiza. Kristo, litimize Baba yetu. Wewe ni Mungu wetu mwema. Mahali unapotawala wewe, giza haliwezi kuwa na nafasi. Roho Mtakatifu anavyoamsha uwezo wa kimungu ulioko ndani yangu na ndani ya kanisa. Roho Mtakatifu anavyoamsha uwezo wa kimungu ulioko ndani yangu na ndani ya kanisa. Na tutakapokuwa tunaendelea mbele, nitakueleza kwa nini somo lisingekuwa hivi. Roho Mtakatifu anavyoamsha uwezo ulioko ndani yangu, badala yake linakuwa uwezo wa kimungu. Nitakuonyesha aina mbalimbali za uwezo ambazo zinaweza kuwa tofauti na uwezo wa kimungu. Lakini tunazungumza juu ya uwezo wa kimungu kwa sababu Mungu ndiye asili yetu. Mungu ndiye chanzo cha maisha yetu. Na tunapojifunza somo la namna hii, ndani yake kutakuwa na vipengele kadhaa. Kutakuwa na kipengele kinachoonyesha uamsho ambao Roho Mtakatifu anauachilia kwa ajili ya kuamsha uwezo ndani ya waamini. Lakini tutazungumza juu ya namna uwezo unavyoweza kulala, kuharibiwa au kufungwa. Na uwezo ukishafungwa, maisha ya muamini yanakuwaje? Ijapokuwa anamwamini Yesu Kristo, uwezo wake wa kimungu umefungwa ndani, maisha yake yanakuwaje? Dalili zinazokuwa juu ya maisha yake na namna ya kushughulika ili aweze kuwa yule ambaye Mungu alimkusudia. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako kwenye kile kitabu Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 8 mpaka wa 10. Na neno la Mungu linasema, na Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Narudia mstari wa 10, anasema lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Ukianza ule mstari wa 8, maandiko yanasema na Stefano, ametajwa mtu kama ambavyo Biblia ingekuwa inaandikwa leo, yamkini ingetaja jina lako. Anatajwa Stefano. Anasema na Stefano akijaa neema na uwezo, Alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu, akijaa neema na uwezo. Alikuwa akifanya ishara kubwa na maajabu katika watu. Kwa hiyo kilichokuwa kinamsaidia Stefano ayafanye aliyokuwa anayafanya ni kwa sababu kwanza amejaa neema, cha pili amejaa uwezo. Kwa uwezo uliokuwa ndani ya Stefano ulikuwa unasababisha mambo kutendeka kwenye maisha yake. Na Biblia inasema hayo mambo yanaitwa maajabu na ishara kubwa, sio ndogo, kubwa. Na Biblia inaposema kubwa inamaanisha kubwa. Sasa unaposoma maandiko namna hii utaona ule mstari wa 10 unasema kuna watu walikuwa wameinuka ili kushindana naye, kupingana naye. Kwa nini wanapingana naye? Kuna kitu wamebeba ambacho kinawafanya washindane. Neno kushindana maana yake vita ikatokea kati ya Stefano na watu ambao walikuwa hawapendi alichobeba. Walipokuwa wakishindana naye, Biblia inasema hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo roho aliyesema naye. Na hapa ndio anatuonyesha kitu cha ajabu. Pale juu anazungumza tu akijaa neema na uwezo, lakini huko chini anasema hawakuweza kushindana naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hekima iliyokuweko ndani yake na huyo roho aliyesema naye. Sasa unaposema hekima kwenye huo mstari anamaanisha nini? Angalia, ngoja nikupe hizi maana chache, alafu niendelee mbele kidogo tuingie kwenye maombi. Angalia, anapozungumza neno hekima inamaanisha nini kwenye hiyo mistari? Angalia, hekima ni uwezo wa kiroho. Maana ya kwanza, hekima ni uwezo wa kiroho wa kuona na kutathmini maisha na mwenendo kwa mtazamo wa kimungu. Hekima ni uwezo wa kiroho wa kuona na kutathmini maisha na mwenendo kwa mtazamo wa kimungu. Narudia tena, hekima ni uwezo wa kiroho wa kuona na kutathmini maisha na mwenendo kwa mtazamo wa kimungu. Huu uwezo ndio unaomfanya mtu ajue nini cha kufanya au cha kuongea, wapi na mahali gani. Na si kila mtu anaweza akawa na huo uwezo. Ni wale ambao ndani yao kuna hekima. Kwa hiyo kwa nini hawakuweza kushindana na hiyo hekima iliyokuwa ndani ya Stefano? Kwa sababu ilimsaidia kujua nini cha kujibu, kwa namna gani na kwa jinsi gani. Maana yake ule ni uwezo wa kiroho ulikuwa ndani yake. Ngoja nikupe maana nyingine hii kwa urahisi. Hekima, na hasa hekima ya Mungu. Ukisikia unasema naomba Mungu anipe hekima, maana yake unaomba uwezo wa kuyatumia maarifa na akili yako kwa usahihi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maana yake hekima ni uwezo wa kiroho unaokuwezesha kuyatumia maarifa na akili yako kwa usahihi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unaweza ukaitumia akili na maarifa ulio nayo, lakini kinyume na mapenzi ya Mungu.
Na ndio unasikia watu wakisema huyu mtu ana uwezo, huyu mtu yuko vizuri, lakini hana hekima. Ukisikia wanasema hana hekima, maana yake hana uwezo wa kutumia alicho nacho. Unasikia huyu mtu ni mwimbaji mzuri, huyu mtu ni mhubiri mzuri, huyu mtu ni mtumishi mzuri, lakini hana hekima. Unaelewa maana yake nini? Maana yake hana uwezo wa kiroho unaomwezesha kutumia alicho nacho sawa sawa na mapenzi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo hekima ni uwezo wa kiroho unaokuwezesha kuyatumia maarifa na akili kwa usahihi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hiyo ni maana ya pili. Ndio maana ukiwa na maarifa mengi unahitaji kuomba hekima. Haleluya. Wale ambao wanaomba Mungu tufanikishe kwenye masuala ya kiuchumi, unisikilize mtu wa Mungu. Uchumi wowote utakaoupata ukakutana na mtu asiyekuwa na hekima, unamuua kabla ya wakati wake. Hujanielewa ninachosema? Utajiri wowote utakaoupata kwenye maisha yako, Mungu anaweza kukupa fedha nyingi sana, anaweza akakufungulia milango ya kibiashara na kiuchumi, ukapata pesa nyingi sana. Lakini kama utapata uchumi mkubwa alafu hekima ya namna ya kuishi na huo uchumi huna, huo uchumi ukija utakuua. Ndio maana unasikia wengine walipopata fedha walikufa, wengine walipofanikiwa ndoa zao zikafa, wanaume wengine walipofanikiwa wakatelekeza wake zao wakawaacha, wengine wakatelekeza mpaka watoto. Unajiuliza, ina maana mafanikio ni sumu kiasi hicho kwamba mtu akifanikiwa atelekeze watoto wake? Hapana, mafanikio yalikuja yakakutana na mtu asiyekuwa na hekima, kwa sababu hekima ni uwezo wa kiroho wa kukusaidia kutumia ulicho nacho. Unaweza kuwa na kipawa kizuri kikakuua, kipawa kizuri kabisa. Mungu anaweza kukupa kipawa kizuri cha uongozi, cha uimbaji, cha masuala mbalimbali, na kikakuua kabla ya wakati, kwa sababu kipawa kimekaa kwa mtu asiyekuwa na hekima. Kwa hiyo unaposoma maandiko yanasema hawakuweza kushindana na hiyo hekima, maana yake alikuwa na uwezo wa kiroho. Pale juu anasema akijaa neema na uwezo. Uwezo mmojawapo anaonyesha hapo ni hekima. Ukisoma kwenye darasa la hekima utagundua kuna hekima ya kuishi kwenye familia, kuna hekima ya kiuongozi, kuna hekima ya kumiliki uchumi. Hekima kabisa, kasome maandiko uone. Kuna saa unaomba Mungu nifungulie uchumi wangu, alafu Mungu anatazama anakuta uwezo wa kiroho wa kusimamia mali zake huna. Hujawahi kuona saa nyingine mkiwa hamna hela mnapendana kweli nyumbani? Subiri mmoja wenu apate hela, utauliza ugomvi umetokea wapi? Huyu anaongea lugha hii, mwingine anakuambia nimekusikiliza. Lakini wakati hamna, upendo unakuwa vizuri kweli. Umewahi kujiuliza wakati mnatembea kwa mguu, mnapanda bajaji, mlikuwa mnaongozana na mke wako? Siku uliponunua gari, siku ulipotoka kutembea kwa mguu ukanunua gari, nini kilitokea? Gari limempata asiyekuwa na hekima. Kama unanielewa sema amina. Mwalimu Mkoo, sasa unatufundisha nini? Mwingine anaposikia namna hii, Roho Mtakatifu anaweka ndani yake mzigo wa kuomba kwamba Mungu, kumbe nisaidie nipate huu uwezo wa kiroho, hekima. Amen, amen. Amen, amen. Nilikutana na mtumishi mmoja wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kama unanielewa sema amen.
Kama unanielewa sema amen. Sasa uwezo huu ni kitu gani? Tunaposema Stefano naye akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya ishara na maajabu kati ya watu. Uwezo huu ni kitu gani? Nisikilize kwa kifupi, nisikilize vizuri. Maana ya kwanza ya uwezo, kumbuka somo linazungumza Roho Mtakatifu anavyoamsha uwezo wa kimungu ulio ndani yako. Maana ya kwanza ya uwezo, uwezo ni nguvu iliyoko ndani yako inayosababisha vitu kutokea. Uwezo ni nguvu iliyoko ndani yako inayosababisha vitu kutokea. Mandorobos. Sikiliza, kuna saa unaweza ukawa unaomba, unamwambia Mungu, Mungu wewe ni baba yangu, mimi ni mwanao. Wewe ni baba yangu, mimi ni mwanao. Wewe ni baba yangu, mimi ni mwanao. Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, nisaidie, nisaidie. Nisaidie Bwana, nisaidie kushinda, nisaidie kushinda dhambi, nisaidie kushinda dhambi, nisaidie Bwana, nisaidie. Mungu akitaka kujibu maombi yako, atakachofanya ni kuachilia uwezo ndani yako ambao utasababisha matokeo ya kuwa mshindi dhidi ya dhambi kuonekana kwa uhalisia. Ndio maana uwezo ni nguvu iliyoko ndani yako inayosababisha vitu kutokea. Sasa hii nguvu ikiharibiwa, wewe ni yule yule, lakini mambo yatakuwa hayatokei kwenye maisha yako. Unaweza ukawa unakuja kanisani, unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa unahubiri, lakini mambo ambayo Mungu aliyakusudia hayatokei ndani yako. Maana yake uwezo ni kibebeo cha matokeo. Mtu anapotaka kuishi maisha ya matokeo kwenye familia, kwenye uchumi wake, moja ya kitu kinahitajika kwenye maisha yake ni uwezo. Uwezo ni nguvu iliyoko ndani yako inayosababisha vitu kutokea. Matendo ya Mitume hiyo 6 mstari wa 8, unaona Biblia inasema na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya, sema alikuwa akifanya. Tena Biblia inasema ishara kubwa na maajabu kati ya watu. Maanake kilichokuwa kinamwezesha kufanya ni ule uwezo, uwezo uliokaa ndani yake, uwezo ulioko ndani yake. Kuna vitu havifanyiki. Shida sio kwamba Mungu wako ni mdogo, Mungu wako ni mkubwa, lakini kuna uwezo ndani yako haujaumbika sawa sawa. Ukisoma kwenye Waebrania 11 mstari wa 11. Waebrania 11 mstari wa 11. Waebrania 11 mstari wa 11. Fungua Biblia yako hapa. Ukinielewa huku mwanzoni, huko mbele hautapata shida. Waebrania 11 mstari wa 11. 11 11. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Narudia tena. Anasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Ukisoma maandiko hapa, nikuulize swali. Biblia inasema kwa imani Sara alipokea mimba, eh? Biblia inasema kwa imani Sara alipokea mimba. Naona mmekaa kimya, narudia tena. Biblia inasema kwa imani Sara alipokea mimba. Mmenidanganya.
Pokea mimba. Hakupokea mimba. Rudia kusoma vizuri. Kwa imani Sara hakupokea mimba. Biblia inasema kwa imani Sara alipokea uwezo. Hakupokea mimba, alipokea uwezo wa kuwa na mimba. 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 Maana yake Sara alipokea uwezo, alipokea nguvu ya kuleta matokeo yanayoitwa mimba. Haleluya, watu wa Mungu. Haisemi alipokea mimba, alipokea uwezo. Unisikilize mwana wa Mungu aliye hai, kuna vitu unaweza ukamuomba Mungu. Sikiliza, kuna vitu havitatokea kwa sababu vinahitaji uwezo uingie ndani yako. Biblia inasema kwa imani Sara alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Maana yake ule uwezo ulipoingia ndani yake, ule uwezo ukaanza kulitengeneza tumbo la Sara ambalo lilikuwa limekufa, tumbo la uzazi. Ule uwezo ukaanza kufinyanga, ule uwezo ukaanza kutengeneza mazingira, ule uwezo ukarudisha nyakati ambazo zilikuwa zimekwisha kupita, wakati wake umepita, lakini uwezo ulirudisha nyuma. Ukasema hata kama Sara ni mzee, huu uwezo aliopokea ni uwezo sio wa kibinadamu, ni uwezo unaotoka kwa Mungu. Hauzuiliwi na nyakati, hauzuiliwi na mazingira. Unarejesha kile kilichokuwa kimekufa. Tumbo la Sara lililokufa likarejea. Uwezo. Ndio maana ukisikia mtu anasema muda wangu umepita, umepita kwako, sio kwa Mungu, sio kwa Mungu. Uwezo. Uwezo ni nguvu, watu wa Mungu. Ni nguvu. Ni nguvu, ni power inayosababisha mambo kutokea. Maana ya kwanza. Maana nyingine nitakuelezea mbele ya safari. Lakini maana ya pili, tunaposema uwezo, uwezo ni nini? Uwezo ni nguvu ya kukufanya uwe na utambulisho fulani. Uwezo. Andika Yohana 1:12. Neno la Mungu linasema wazi, nao waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu, si ndio? Wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Sema uwezo wa kufanyika. Kwa hiyo wote waliompokea Yesu anaachilia uwezo ndani yao wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na huo mchakato wa kuachiliwa uwezo, unisikilize, ni mchakato wa Roho wa Mungu mwenyewe. Anaachilia uwezo ndani ya mtu wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kufanyika kuwa mtoto wa Mungu maana yake huyu mtu aliyekuwa wa kawaida anapokea utambulisho fulani kwenye maisha yake. Anapokea utambulisho wa kiwana, kwamba alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini baada ya kumpokea Yesu akapokea uwezo. Ule uwezo unamtengenezea utambulisho wa kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana ukisoma maandiko mengine muda hautoshi, ningekuonyesha. Nitakuonyesha huko mbele napozungumza uwezo unakutengenezea utambulisho fulani. Ukisoma maandiko mengi utaona mahali pengine wanasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Unaelewa alichokuwa anazungumza nini? Mtu mwenye uwezo kama wa huyu ndugu tupate wapi? Manake Mungu alikuwa ameweka uwezo ndani yake ambao unamsaidia kufanya vitu ambao katika nchi ile hakuwepo mtu kama yeye. Ule uwezo ukampa nafasi, ukampa utambulisho mbele ya Farao na akapewa cheo. Mahali pengine utapata heshima sio kwa sababu una hela, sio kwa sababu umesoma sana, kwa sababu kuna uwezo huko ndani yako ambao watu wengine hawana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Maana nyingine ya tatu, tumalizie hapo. Maana nyingine ya tatu, uwezo ni nguvu inayokuwezesha kufanya au kutenda jambo inavyotakiwa. Uwezo. Ndio maana unasikia mtu mwingine anasema, kwa nini fulani kashindwa kufanya hii? Alafu anakuambia yule hana uwezo. Hana uwezo. Unaelewa maana yake nini? Hana nguvu ya kufanya jambo inavyotakiwa. Uwezo ni nguvu inayokuwezesha kufanya au kutenda jambo inavyotakiwa. Ndio maana ili muombaji awe muombaji mzuri ambaye mbingu zinamfurahia, lazima awe na uwezo. Ndio maana mahali pengine maandiko yanasema nitawamwagia roho ya neema na kuomba. Kwa nini wamwagie roho ya neema na kuomba? Ili wapokee uwezo wa kukaa kwenye maombi. Mahali pengine Yesu anasema hivi, kaeni hapa mjini msiondoke mpaka mtakapopokea ile ahadi, ili mvikwe nini? Ili mvikwe uwezo. Haisemi mvikwe nguvu, inasema mvikwe uwezo. Maana yake hamwezi kuwa mashahidi wangu bila kupokea uwezo. Kwa hiyo uwezo unakusaidia kufanya jambo inavyotakiwa. Ukiona kuna maeneo huna uwezo wa kufanya kitu, uwe na uhakika, sikiliza, ama uwezo uko ndani yako lakini umedidimizwa. Ama umelazwa. Na ndio maana kasome maandiko, watu wote walioonekana wa kawaida, hata wakati walikuwa wamepokea neema ya Mungu na wengine wamekuwa waamini, lakini walikuwa wa kawaida sana, mpaka Roho Mtakatifu alipokuja kuamsha kilichoko ndani yao. Unaweza ukawa na Yesu mwenye nguvu ndani ya moyo wako, lakini huyo Yesu mwenye nguvu haonekani, hizo nguvu zake hazionekani. Ni mpaka Roho Mtakatifu apate kuamsha. Haleluya. Uwezo ni nguvu inayokuwezesha kufanya, kutenda jambo inavyotakiwa. Ukisikia mtu anasema mimi jamani, yani kila nikijaribu biashara nashindwa, sikiliza lugha nyepesi, huna uwezo. Tazame jirani yako usoni, mwambie huna uwezo wewe. Anasemaje? Yani mimi, yani hivi mimi naweza kabisa kusimamia kampuni? Naweza. Mimi siwezi. Maanake lugha nyingine anasema sina uwezo. Wewe una uwezo, kuna shida mahali imetokea na nitakueleza. Hakuna jambo wewe linakushinda. Tazame jirani yako usoni, mwambie hakuna jambo linakushinda. Wewe una uwezo ila haufanyi kazi. Haufanyi kazi. Na nitakupa mifano mingi tunapoendelea, na tutakuwa na maombi hapa, utashangaa sana. Utashangaa sana kwamba hivi nina uwezo kiasi hiki. Huwezi kunielewa. Na ukishaamshwa huko ndani utaona kabisa, kwa sababu uwezo ukiamka ndani yako kuna msukumo huwa unazaliwa. Unaanza kuona kila kitu kinawezekana. Kile kile ulichokuwa unakiogopa, ghafla unatembea kwa ujasiri kwamba sasa nakiendea, sasa naendea kilimo, sasa naendea biashara, sasa naendea injili, sasa naendea. Kwa nini? Kwa sababu ule uwezo umeamka ndani. Mtazame jirani yako, mwambie hivi, wewe unamuelewa mwalimu kweli wewe? Anasemaje? Bwana asifiwe. Mwalimu, sasa unatufundisha uwezo, unatufundisha mambo ya mwilini au unatufundisha mambo ya kiroho? Nakufundisha jambo la kiroho. Biblia inasema hakuna kinyonge kitaingia wapi? Maana yake nini? Kinyume cha kinyonge ni kitu gani? Chenye nguvu ni chenye nini? Chenye uwezo. Kwa hiyo unataka kuingia mbinguni lazima uwe na nini? Uwezo. Unataka kushinda dhambi lazima uwe na nini?
Uwezo. Unataka kuishi maisha ambayo Mungu alikukusudia, lazima uwe na nini? Uwezo. Unataka kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, lazima uwe na nini? Uwezo. Unataka kutenda sawasawa, lazima uwe na nini? Uwezo. Ndio unasikia watu wanasema huyu hatumuwezi. Kwa nini wanasema hatumuwezi? Wanakuambia ana uwezo kuliko sisi. Unataka kushinda vita ya kiroho, lazima uwe na nini? Uwezo. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Nimeona nikupe huo utangulizi uweze kunielewa. Tutakapoingia mbele kuomba utaelewa watu wa Mungu. Utaelewa. Kuna vitu unaviona vina nguvu, havina nguvu, vilitakiwa kukuogopa wewe. Vilitakiwa kukuheshimu wewe. Kuna vitu vilitakiwa kutii sauti yako. Kuna vitu vilitakiwa kukufuata wewe. Kuna vitu watu wa Mungu huwa havifuati sura, vinafuata uwezo. Kuna nafasi hazifuati sura, hazifati vyeti, zinafuata uwezo. Uwezo. Mwingine hajanielewa, nisikilize. Yesu alikuwa anatoa mfano siku moja. Mtu mmoja aliamua kugawa. Yule bwana akaamua kugawa, akampa mwingine talanta ngapi? 5. Mwingine akapewa ngapi? 2. Mwingine akapewa ngapi? 1. Alafu akawaacha wakazalishe. Huyu wa 5 akazalisha nyingine ngapi? Huyu wa 2 akazalisha nyingine ngapi? Zikawa 4. Huyu wa 1 akasemaje? Hakusoma mahali, alijisemea mwenyewe. Akasemaje? Nitaichukua hii, nitaificha. Siku akija nimpe. Yeye anapenda kuvuna asipopanda. Siku ya siku ikafika, anawaita watumwa, tena anawaita wale watumwa, mtumwa mwaminifu. Wa kwanza akaitwa, nilikupa talanta 5. Ehe, niambie. Asema, mzee, ulinipa 5, nimezalisha nyingine 5. Akamtizama akasema, wow, wewe sio tu na uwezo wa kuzalisha, kwa sababu umezalisha sasa na nafasi ya kutawala miji mingapi umepokea. Akapewa. Kwa nini? Amezalisha. Huyu mwingine akaambiwa, njoo, ulinipa 2, nimezalisha nyingine. Akaambiwa, safi sana, mtumwa mwaminifu. Ehe. Akapewa na nini? Naye akapewa miji mingine, si ndio? Kwamba uwezo huu umevuta na utawala. Kuna uwezo unavuta nafasi, kuna uwezo unavuta utawala, kuna uwezo unavuta kibali. Unaweza ukawa unaomba Mungu nipe kibali, Mungu anasema hamna. Vibali vya namna hiyo vinakuja kwa watu wenye uwezo. Unataka kuwa na hicho kibali, tafuta uwezo kwangu, kibali hicho kitakufuata. Kuna mambo yanafuata uwezo. Wa mwisho alipoitwa akasemaje? Wewe ni mtu mbaya sana, unapanda, unavunaga mahali usipopanda. Na yule bwana akamwambia, mimi ni mbaya eh? Sasa ngoja uone ubaya wangu, njoo. Mnyang'anyeni hata hiyo moja alionayo, mnyang'anyeni. Akanyang'anywa, alafu akapewa nani? Akapewa mwenye ngapi? Kumbe mwenye 5, sio mwenye 2. Unavyokuwa na uwezo zaidi, wale wazembe wazembe watanyang'anywa na nafasi zao, utapewa wewe. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu. Ukiona mtu apigi makofi umwambie amka sasa, usiwe mzembe. Jina la Yesu libarikiwe. Mwambie amka, usiwe mzembe.
Ukiwa mzembe, hata kile kidogo ulichokuwa nacho kinanyang'anywa, anapewa mwenye vingi. Ndio maana unisikilize, ulimwengu wa roho haujawahi kupendelea. Mwenye uwezo kila anachokifanya atakiona, asiyekuwa na uwezo ataonewa tu. Hata kama anachukia kuonewa ataonewa, hata kama apendi ataonewa, lakini mwenye uwezo ataendelea kufaidi na vingine. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Ndio maana kongamano hili limekuja ili hata hicho ulichonacho usinyang'anywe, bali kianze kuzaa na wewe uongezewe na vingine ambavyo hukuwa navyo, uongezewe na kibali, uongezewe na watu, uongezewe na network, uongezewe na heshima ambayo hukuwahi kuwa nao. Uwezo ukiwa nao unakupa na kuheshimika. Kama unanielewa sema amina. Tunapozungumza kuamsha, namna Roho Mtakatifu anavyoamsha uwezo ulioko ndani yako na ndani ya kanisa. Unaposikia kuamsha, maana yake huo uwezo uliotakiwa kuonekana hauonekani kwenye maisha ya watu. Huo uwezo uliotakiwa kuonekana ndani ya kanisa hauonekani. Na ndio maana Roho Mtakatifu anatakiwa kuamsha. Na unaposikia uamsho, watu wa Mungu nisikilize, uamsho unaohusiana na uwezo ni uamsho ambao unamfunua Mungu kwenye maisha ya watu. Na hapa ujue tunazungumza mahusiano kati ya uamsho na utukufu wa Mungu, kwa sababu chochote kinachomfunua Mungu maana yake kinafunua utukufu wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Tunapozungumza juu ya uamsho kwenye uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya watu, uwezo ambao haufanyi kazi, uwezo ambao hautendi. Sikiliza mtu wa Mungu, nisikilize vizuri. Ndio maana mahali pengine ukifuatilia unakuta ule wivu ambao watu walikuwa nao unamfanya asilale. Ngoja nikwambie, ukikuta mtu ni mfanyabiashara na ameokoka alafu analizika na biashara ndogo, kuna kitu amepoteza. Mfanyabiashara yoyote aliyeokoka na ana ufalme wa Mungu ndani, moja ya kitu Mungu ataweka ili kuonyesha ana uwezo, ataweka wivu mkubwa wa kumiliki kuliko anavyomiliki sasa, ili awe na uwanda mpana sana, ili ufalme wa Mungu upate kuheshimika. Watu wakipita wanasema hivi ndivyo ambavyo Mungu anabariki. Ukiona mtu anarizika, kuna jambo halijakaa sawa, halijakaa sawa. Ibrahimu alikuwa tajiri, lakini kila wakati alimwambia Mungu ambariki. Maana yake hajawahi kulizika. Ukiona mtu ameokoka alafu anasema namshukuru Mungu sana, ananyosha miguu, mimi ndio ninamiliki kampuni moja pale. Kuna watu kule hata hawajui huyo Mungu unayemsema, lakini wanamiliki makampuni 20, 40. Wewe unalizika na kakampuni kamoja alafu unasema unao ufalme wa Mungu. Utakuwa unalala huku ndani kuna chemka, kunasema ikiwezekana Mungu nipe Kyela yote, nipe Mbeya yote, nipe Tanzania yote, nipe Tanzania sio kwa ajili yangu. Tanzania wajue kwamba kumbe kuna watoto wako wanaweza kuwa na sauti ya kumiliki uchumi. Sasa we wivu huo hauna, unasema tu kwanza nimejenga nyumba ya bati, nina gari, nina duka la hardware pale mjini, sasa nahitaji nini? Nimebakiwa tu nipige kitimoto, nifanye maombi, nife, nilale. Wewe ndio unatufanya tuonekane sisi wote wa Kristo ni ombaomba tu. Sio sawa. Wivu wa Mungu wake ndani. Unalima eka 5 miaka yote. Mi nalima sana mwalimu. Eka 5. Tangu mwaka gani? Mwaka 1999 nilianza kulima eka 5. Leo ni 2000 na ngapi? Analima eka 5. Alafu anajipiga kifua. Unajua eka moja ile napataga gunia 20 za mpunga. Eka ya pili ile ishi, afu umeokoka. Hivi unaelewa mtu wa Mungu? Wewe ukiokoka kila unachokifanya kinatakiwa kimtukuze Mungu aliye hai. Ndio maana hutaki kulizika. Ukiona unarizika, maana yake kuna vitu vinavyoitwa uwezo ndani yako kuna namna viko sawa.
Ndio maana unaweza ukawa unatembea kama vile umelala. Naona kuna watu wanatembea kama wamelala. Ukimuuliza unaenda wapi? Naenda ibadani. Yaani hata hawezi kutembea hivi. Yuko tu. Akitembea hatua tatu, unamuuliza unaumwa? Siumwi, kasimama. Hasa wewe ulikuwa unaenda wapi? Naenda ibadani. Yaani mpaka kutembea kalala. Kufikiri je? Alishalala miaka mingi. Kama kutembea kalala. Oh. Unaumwa? Ah. Miguu inakuuma? Ah. So mbona unatembea hivyo? Ah, najaribu kupoteza poteza muda. Yaani Mkristo ana muda wa kupoteza. Huyu anahitaji kuamshwa. Yaani yuko kwenye usingizi wa mauti kabisa. Ameshakufa. Hivi unajua kuna watu tunakuja kuwazika wakiwa na miaka 70, kumbe alikufaga akiwa na miaka 22. Ila mmeishi na marehemu miaka yote hii, nyinyi mnakuja kumzika akiwa na miaka 70. Oh. Naona mmecheka, mtazame jirani yako mwambie hivi wewe unaishi kweli? Kwa sababu kuna watu mchungaji anasema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Amezaliwa mwaka 1935. Kumbe huyu mtu alikufa mwaka 1950. Ila tumekuja kumzika 2025. Kwa tulikaa na maiti muda mrefu sana. Wengine hawajanielewa. Kuna mtu atanielewa hivi ninavyomaliza. Kuna watu hata hivi ninavyoongea, hata akikaa mwenyewe akikaa, akijikaa mwenyewe akikaa hivi, kwa kweli kuna saa anajiona kama yeye ni marehemu. Nakueleza ukweli, unaweza ukacheka, lakini mimi nakueleza ninachokifahamu. Yaani akikaa hivi, anajaribu hata kujifinya hivi hivi, kweli mimi ninaishi eh? Sijui unanielewa? Yaani kama kafa hivi. Mimi nakueleza kwa sababu mimi sinaombea watu, ninajua niliwahi kutana na hicho kitu. Anakuambia kabisa hivi mimi ni mzima eh? Alafu na unashtuka. Anayekuambia ni mzima anapumua. Lakini baadaye kipindi kile sikuelewa. Nikasema tu hayo ni maroho ya mauti yanakufuatilia, ngoja tukemee. Kumbe sijui kipindi kile. Lakini nilipoanza kujifunza ndipo nikaja kugundua mtu anaweza akapoteza uzima. Unajua mtu anayesema mimi ni mzima eh? Alishapoteza uzima wa kimungu. Kinachoishi ni mwili tu. Kila kitu kwenye maisha yake kimekufa, kuanzia matumaini yalishakufa. Sijui mambo ya familia yalikufa. Yaani vitu vyote ambavyo wengine wanawaza, wana matumaini navyo kwamba unajua nina watoto, Mungu nisaidie, kama sikukuona mimi watoto wangu watakuona. Yeye watoto wenyewe hana. Sijui nini nini hana. Kwa kashakufa kote. Kwa akijitazama hivi asema, kwani mimi ninaishi eh? Kwa sababu akikaa kwenye kikao anakuta watu wanaongelea vitu ambavyo yeye hana. Sijui mnanielewa ninachosema. Ndoa hana, watu wanaomzunguka hana, kanisani kwenyewe akienda ni yani yeye ni mpweke, yani akifika kanisani anakaa, hata mchungaji mwenyewe anasahau mpaka jina lake. Yani kote alishasahaulika. Hajulikani hata jina kwa mchungaji, mwinjilisti hajui. Wazee wa kanisa wenyewe wanasema mna Mkristo fulani, yani mpaka uje ujulikane siku ukifa ndio wanagundua. Mnasema alikuwa Mkristo wa wapi? Hujaisikia hizo kesi? Yaani kanisa linajiuliza, hivi alikuwa Mkristo wetu? Alikuwa Mkristo. Kanisani anakujaga. Mbona hatujawahi kumuona? Alafu siku zote upo. Wanasema hawajawahi kukuona. Wewe ni mzima sasa. Sijui mnanielewa ninachosema. Wewe ni mzima? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hujawahi kukuta mtu mwingine anakuambia sio mimi, nafikiri mimi mwenyewe siishi. Alafu anasema huwa nahisi hivi. Mimi nimekutana na watu wanakuambia mwalimu, huwa nahisi hivi, mimi mwenyewe kuna mahali anaishi. Tena huwa namuona, yani yeye mwenyewe tu anajiona yeye kuna mahali anaishi. Ila huyu mwenyewe huyu aliyeko, sio yeye. Anasema sio mimi kabisa, sio mimi. Sasa mbona umevaa vizuri? Eti hapana, sio mimi. Hata nikivaa hivi vizuri, lakini sio mwenyewe yuko mahali. Namuonaga kwenye ndoto, yani namuonaga yuko mahali. Unaelewa maana yake nini? Huyu mtu hayupo, ila nyewe mnamuona kavaa suti.
Anaweza akawa anafanya hadi kazi nzuri, lakini kumbe ni marehemu. Mnasubiria tu siku akifa mseme ajali ile alikutana nayo kafa ghafla, Bwana alitoa, Bwana ametoa, tuonane para. Mwenzenu alikuwa hajawahi kujiona ye mwenyewe kama anaishi, ila yuko kanisani anatoa sadaka. Kama umenielewa mtu wa Mungu, najaribu kukupa hizi dondoo uelewe. Kuna vitu ambavyo vimezuiliwa. Shetani akija kushambulia uwezo wako, nitakuonyesha kwenye maandiko na utukufu wa Mungu. Unisikilize. Uamsho ni matokeo ya hudhurio la Mungu kwa utukufu wake. Kwa tunaposema kuamsha uwezo, uamsho wa uwezo, manake tunazungumza nini? Matokeo ya Mungu kujihusisha moja kwa moja na uwezo wake alioweka ndani yako. Uamsho ni matokeo ya hudhurio la Mungu kwa utukufu wake. Sasa unisikilize. Wakati uamsho wa kweli unapotokea, huambatana na uwepo wa Mungu katika uhalisia wake. Ngoja unisikilize. Akili. Mwambie jirani yako akili. Akili yoyote ya mwanadamu iliyokosa uwepo wa Mungu huwa inapoteza ubora. Ukimkuta mtu hamjui Mungu, alafu kuna vitu anafanya mpaka unashangaa, unasema wow, cheki hili jamaa halimjui Mungu lakini lina uwezo wa kufanya hivi. Huyo jamaa ana uwezo mara 100 zaidi ya huo mliouona. Na ndio maana adui alimwahi atumie uwezo, na hawezi kuutumia wote. Shetani anautumia kwa sehemu, kwa kumbana huyu mtu asije akaishi maisha yake. Kwa ukikuta mtu hajaokoka na uwepo wa Mungu hauko kwenye fahamu zake na akili zake, alafu anaweza akafanya vitu mpaka walokole wakasema ya huyu jamaa na akili. Nataka nikwambie, huo uwezo uliouona sio wenyewe. Ana uwezo mara 100 ya huo uliouona. Yaani ule unaouona uzidishe mara 100, ikiwezekana mara 1000, ndio uwezo wake halisi. Uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kama we una akili alafu akili zako hazina uwepo wa Mungu, haziwezi kuwa bora. Na ndio maana adui analisomba kanisa sasa na analidanganya danganya kwamba hata kama umeokoka huko kanisani, kwani kuzini kuna shida gani? Kwani kuwa muongo kuna shida gani? Kwani kudanganya kuna shida gani? Kwa unakuwa unadanganya, unazini, angalia unachoharibu. Unachoharibu pamoja na kwamba unaharibu mahusiano ya kiushirika kati yako na Mungu, lakini moja ya kitu kinaharibika ni ule uwezo wa kimungu aliyokuwa ameweka ndani yako. Fuatilia Samson alipofanya makosa mbele za Mungu. Unajua kitu gani kiliondoka? Biblia inasema alibaki kuwa kama mwanadamu wa kawaida. Ile nguvu ambayo Mungu alikuwa ameiweka toka akiwa tumboni ilipotea mpaka nywele zilipoota tena. Na nywele zilipoota akajilipiza kisasi na akafa, maisha yake yakaishia pale. Ukipoteza uwezo umepoteza maisha. Uwezo ni maisha. Ukipoteza uwezo umepoteza maisha. Na ndio maana kanisa la Mungu, nisikilize, kuna elimu ukijifunza hakuna mtu atakwambia acha dhambi. Kwani hujasoma maandiko yanasema azinie na mwanamke hana nini? Unaelewa maana ya hana akili? Maana yake dhambi ya uzinzi inaendaga kuharibu ufahamu wa mtu kabisa. Ndio maana adui anakuwa anakusonga songa. Unasema tu kwani kuna shida gani? Nitatubu, nitajitakasa. Ni kweli utatubu na Mungu atakusamehe, lakini umesha najisi uwezo wako. Mandorobos. Ndio maana watu wanatubu, wanaomba msamaha, lakini hawataki mchakato wa matengenezo. Matengenezo ni gharama. Gharama ya kurejesha ulichopoteza.
Nikutana na mtu mmoja anakuambia nitamlilia Mungu mpaka nitakaposikia sauti yake akiniambia mwanangu nimekusamehe. Kama hajasema, hata kama nikiwa na amani sitakubali mpaka Mungu aje aseme na mimi kwamba amenisamehe na atanirejeshea vile vyote vilivyoharibiwa na adui kwenye maisha yangu. Unaelewa, huyu mtu aliamua kuingia kwenye gharama ya matengenezo, kitu ambacho kanisa la sasa halitaki. Linataka tu sala za toba. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nisamee, nisamee dhambi zangu zote, dhambi umesamehewa, lakini uwezo ulishaharibiwa. Ukijua haya hautacheza. Hakuna mtu atakwambia ishi maisha ya utakatifu. Utalia mbele za Mungu kwamba Mungu nisaidie, dhambi na mimi viwe mbali, dhambi na mimi viwe mbali. Nipe neema ya kutembea na wewe, nipe neema ya kuishi na wewe, kwa sababu kuna uwezo ukipotea maisha yamepotea. Utataka kuishi tu kwa miujiza. Ukija nikwambie pokea muujiza kwa jina la Yesu, alafu muujiza wenyewe unakosa hata pa kuishi, kwa sababu muujiza wenyewe unataka uwezo wa kuutunza huo muujiza. Mando robosi. Hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, wewe ni Mungu. Nataka nikuongoze maombi, tuombe alafu uweze kuondoka. Uwezo ukipotea, maisha yamepotea. Asikudanganye mtu. Ni kweli utaimba, ni kweli utahubiri, ni kweli utaomba, ni kweli utakuwa kanisani, lakini maisha ya amani yanapotea, maisha ya baraka yanapotea. Ni ya leo. Asante kwa neno lako, neno la uamsho kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu, asante. Ninainua mikono yangu, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kusalenda mbele za uso wako katika jina la Yesu. Nisaidie e Bwana, kwenye wiki hii najiweka wakfu madhabahuni pako. Iwe ni wiki ya kukutana na wewe kwenye kongamano hili, iwe ni wiki ya kuamshwa tena kila kilichokufa kwenye maisha yangu, kila kilichozofishwa, kila kilichoharibiwa kikatengenezeke tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hii ni wiki ya baraka, ya baraka, ya uzima, ya utukufu kwenye maisha yangu, kwenye familia, kwenye kazi yangu, kwa watoto wangu, kwa uzao wangu, kwa damu ya Yesu. Iwe wiki ya miujiza ambayo e Bwana sijawahi kuiona kwenye maisha yangu, kwenye familia. Wiki hii nikushuhudie wewe ukitembelea maisha yangu kwa upya kabisa, kwa upya kabisa, kwa upya kabisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba e Bwana unirehemu, unirehemu, unisamehe kila kosa, kila dhambi, kila uovu niliyofanya, niliyoshirikishwa, ukaharibu uwezo wangu wa kiungu ulioweka ndani yangu siku umeniokoa. Yesu Kristo, kuanzia usiku wa leo ni usiku wa urejesho, ni usiku wa uamsho. Kuanzia siku ya leo na wiki nzima hii, hii ni wiki ya uamsho na urejesho kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana dakika moja. Jiombee mbele za Bwana, andaa na sadaka yako. Kama hujaokoka na unahitaji kutengeneza, ni nafasi yako, lakini jiombee mbele za Bwana. Jiombee mbele za Bwana. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu, hii ni wiki ya maajabu, hii ni wiki ya pekee. Hii ni wiki ambayo Bwana hatakiwi kukupita kwenye maisha yako. Mwambie Mungu nisaidie.